Leo hii nimekuletea list ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye game ya muziki na wameingia kwenye trending ya nchini Kenya on YouTube. So nambari 10 imeweza kushikwa na Zuchu, wimbo yake ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz inaitwa Inama, ambayo imetoka tu audio pekee, video bado haijatoka na iko na more than 2.5 million views na iliweza kutolewa one month ago. Nambari 9 imeshikwa na Nandy akiwa amemshirikisha Juma Jux, wimbo ambayo inaitwa Sweetie, ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi na iko na more than 2 million views na iliweza kuwekwa 2 weeks ago. Nambari 8 imeshikwa na Kukude the Stranger na inafanya vizuri sana pale, iko na more than 174,000 views na ilitolewa siku 7 zilizopita. Toxic anashika nambari 7 kwa wimbo wake ambaye inaitwa Step Sana na iko na more than 766,000 views na iliweza kutolewa 2 weeks ago na views inaendelea kupanda as we continue. Nambari 6 yameshikwa na Dufla akiwa ameshirikisha Iyanii kwa wimbo yao mpya ambayo inaitwa Rumors. Kuna wimbo yao ambao waliweza kutoa ambayo inaitwa Donjo Mabere, lakini nyingine wametoa collab ya pili inaitwa Rumors, iko na more than 306,000 subscribers na walianza kuitoa siku 7 zilizopita. Nambari 5 ni Victor Mudhea ambaye ametoa wimbo inaitwa Hatua akiwa ameshirikisha Rose Muhando, iko na more than 761,000 views na iliweza kutolewa wiki 2 iliyopita. Nambari 4 imeshikiliwa na Willy Paul, Willy Pozee Msafi, wimbo ambayo inaitwa Ngunga ambayo iko na more than 1.5 million views na iliweza kutolewa 3 weeks ago. Ni one of the best songs ambazo zimekuwa zikifanya vizuri toka nchini Kenya for the past 3 weeks zilizopita. Namba 3 anashika Diamond Platnumz na wimbo yake ya Msumari ambayo iko na more than 2.6 million views na iliweza kutolewa siku 10 zilizopita. So Diamond anazidi kufanya vizuri na amepatikana kwenye list ya nchi ya Kenya mara mbili. Nambari ya pili anashika Dr. Sarah na wimbo yake ambayo inaitwa Pale Kilele, ambaye iko na more than 3.5 million views, iliweza kutolewa wiki 3 iliyopita na inafanya vizuri sana kwenye game. Ni one of the gospel songs ambazo ziko kwenye game, ukiwacha ile yenye inaitwa Hatua ambayo Rose Muhando ameshirikishwa na Victor. Okay, so inafanya vizuri. So wimbo ya kwanza ambayo ina trend pale Kenya inaitwa Seti ambayo imeimbwa na Bahati na iko na more than 1.7 million views, iliweza kutolewa siku 9 iliyopita, na hiyo wimbo imetrend kwa sababu ya hiyo scandal yenye hiyo wimbo iko nayo, inamshirikisha mwanamke ambaye ako uchi hivi ndiye anafanya video vixen pale, na ndio kwa maana hiyo wimbo imeweza kutrend. Lakini ukisikiza hiyo wimbo kiumakini, ni wimbo ambayo imepoa, ni wimbo ambayo haina nafasi yote kwa the trending, lakini kulingana na hiyo video ambayo iliweza kutolewa, iliweza kufanya hiyo video iweze kutrend na watu wengi kuifuatilia wakitaka kuona kwani Bahati amefanya nini, Bahati amefanya nini baada ya 1 year ya yeye kupotea kwenye music industry. Sijui maoni yako ni yapi kwenye hiyo list ya top 10, wimbo gani ambayo ni your best ama your favorite? Unaweza ukaniachia kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.